Kuona kwamba angalieni wenzetu walivyokuwa na uchungu na nchi yao. Wewe ukiambiwa kulipa kodi unakwepa. Tena unafanya biashara vizuri, serikali inakulinda na mambo yote yanakwenda. Lakini kodi tu ukiambiwa kulipa unakwepa kodi. Utaki kulipa kodi, utaki. Kwa sababu ya kukosa uzalendo. Huyu mtu amelipa kodi biashara zake, pesa yake ameweka kwenye kibubu, ameipata kwa shida. Lakini kwa sababu ya kutaka kuokoa nchi yake na serikali yake, anakwenda anavunja kibubu, wanapeleka pesa, madhahabu, magoldi, manini na kila kitu. Wanasema tunakusanya tuipe serikali nguvu kumvuruga Marekani. Hawa ndio wazalendo na hawa watashinda katika hii vita, na wameshinda, na mkono wa Mungu utakuwa nao. Sisi wa Afrika tumebaki fitina kwenye nchi zetu. Nimemsikia Heche, kazi yake yeye ni kwenda na promoti watu waichukie serikali. Na mnadanganyana hizi siasa za kimagharibi, hizi siasa mabwana hatukuletewa ili tuelewane, tumeletewa ili tugawanyike, ili tuuane, mzungu anakuja kuchukua rasilimali zetu. Ndio lengo la vyama vingi. Huu ndio ukweli. Wala mzungu hakuleta vyama vingi kwa mapenzi ya kutupenda sisi. No, kaleta vyama vingi ili tufungane, tuuane, tuchukiane. Kwa sababu ukimwangalia sana Heche au Chadema, ni sababu gani inawafanya kwamba sikuhamasisha watu kwamba waandamane iwe itakavyokuwa lazima waandamane? Kweli inaingia akilini? Hebu kama unaweza tukatie kipande hiki cha dakika moja tuwekee cha bwana Heche. Kata tu hapo kidogo, hebu tuwekee, hebu msikilizeni Heche anaposema.
Shida kubwa. Tunaanza, tunakwenda kwenye kikao cha retreat. Tukitoka tutakwenda kila wilaya, kila wasipotusikiliza tutaitisha maandamano nchi hii. Hata mtoto mdogo atatoka nje siku hiyo. Hakuna kata wala kijiji ambacho hakitatoka nje na kitawaka vibaya sana. Narudia, Watanzania wamechoka kuongozwa kwa mabavu, wanataka katiba. Samia usikie, tulikuonya wakati wa uchaguzi, tunarudia. Watanzania wanataka katiba. Hii nchi sio mali yako, mali yetu sote. Hakuna mtu aliyealikwa hapa na barua. Uongo kweli? Tumezaliwa hapa kwa makusudi ya Mwenyezi Mungu. Unavyokula vizuri na sisi tunataka tule vizuri. Nani hataki kuendesha gari zuri hapa? Mnaambiwa oh, maisha mazuri mtayapata. Nyie Waislamu mnaambiwa wapi kule? Peponi. Kule tutakapokutana na mahuru raini kwenye pepo ya Firdaus, si ndio? Tunaanzia hapa kwanza kula maisha mazuri hapa. Hapa chini hapa. Ndio maana Mungu katupa gesi, katupa dhahabu. Tuanze kula raha hapa, tukaimalizie kule peponi. Hao wanaokuambia maisha mazuri utayakuta kule, yeye anaendesha VX. Wewe upendi VX wewe? Viongozi wa dini, wafundisheni watu vyema kwamba maisha mazuri tunayaanzia duniani hapa. Kila mtu alale pazuri, atibiwe vizuri, aendeshe gari. Mimi nayapenda, wewe? Nani hapendi maisha mazuri hapa? Nani? Nani hapendi kulala pazuri hapa? Nani anapenda kula dagaa kila siku? Wote tunapenda samaki.
Sasa hivi hayo ni maneno ya siasa. Kwa hiyo yale yaliyotokea yanadhihirisha kwamba yeye alihusika na atakayotokea yeye anahusika. Sasa hili nalo mnahitaji sayansi. Angalieni haya mambo. Sasa hawa ndio Waafrika. Wakati serikali inataka ivuruge, ndio imemsomesha yeye mpaka akapata akili ya kusimama pale kuichambua serikali. Imemsomesha serikali ya CCM hawa. Japo tukisema wewe kado wa CCM, hapana. CCM ndio inatakiwa kusifiwa, ndio inatakiwa kulaumiwa, lakini tuilaumu kwa kiwango cha kulaumu. Sio kutaka kuwagombanisha watu. Mabwana, haya mimi nayasema, lakini litakapofika kwa kweli mtanikumbuka na muda utakuwa umekwisha. Watanzania wenzangu, nakuelezeni kweli, mtanikumbuka lakini muda utakuwa umekwisha. Hapatakuwa na excuse wala patakuwa na sole, hapatakuwa na samahani wala tafadhali. Itakuwa ni mambo yamekwisha haribika, ni risasi zinatembea mitaani na vifaru vinazunguka kila mtaa. Niliwaambia yale ya tarehe 29, niliyasema yaliyotokea ingekuwa ni fundisho kwamba tukiona mwanasiasa anahubiri maandamano mapambano, mfukuzeni lile eneo kwamba toka wewe utupendi. Tunahitaji mwanasiasa anayekuja kutuhubiria umoja na mshikamano, namna ya kutatulia matatizo yetu. Matatizo yanaweza kutatuliwa kwa maandamano au kwa kupindua serikali. Haiwezekani. Kwa sababu kipima hata safari ya Urusi rais Amekwenda kutuhangaikia sisi wa Tanzania, kenda kuwatafutia vijana wa Tanzania kupata masomo ya juu. Sasa utasema rais mbaya anayehangaika kuwatafutia watu ili wapate masomo, alafu wewe unasema kwamba iwe itakavyo mpaka mtu wa chini atatoka. Una akili kweli? Sasa hizo ndio siasa. Tukisema mnasema Mwaipopo, hebu pimeni. Oh, dini. Hata hiyo dini nasema nimeacha. Hii ndio dini hasa. Hii inayofanya mimi ndio kazi ya Mungu hasa, kuwataka watu wasimtumikie shetani, kwa sababu azila ni kazi ya shetani. Mnataka watu wauane. Mimi leo nimeongea, niongee kwa ufupi sana. Kesho tutaongea kwa urefu. Mwenyezi Mungu ibariki Tanzania, ubariki viongozi wetu, makamu, umbariki rais na makamu na waziri mkuu na vyombo vyetu vyote vya ulinzi na usalama, na rais wetu Samia Suluhu Hassan na kizazi chake na familia yake na jamaa zake na sisi anaotuongoza. Utupe hekima, uadilifu na busara. Umjalie Rais Samia busara, hekima na uadilifu, na umpe upole na huruma kwa raia wake. Mungu ibariki Tanzania, ibariki Afrika. Bye bye.